Anastushwa na mwanga wa jua ambao unampiga usoni. Anajaribu kufumbua macho lakini anashindwa. Anajiweka katika nafasi nzuri na kufumbua tena. Halafu anagundua kwamba yuko sehemu ambayo haifahamu. Hapa ni wapi? Anapojaribu kuvuta kumbukumbu anakumbuka kwamba usiku wa jana alikuwa Millennium Tower na baadaye akaingia club. Akiwa club, oh my God, nilipoteza fahamu. Haraka haraka anakaa na kujitazama. Amevaa night dress. Hey, yale yale. Anashuka kitandani na kuona nguo zake ziko pembeni. Anavaa. Anatakiwa arudi haraka hotelini kwa sababu ameacha vitu vyake, ameacha nguo zake na ameacha pesa zake. Anapotoka katika korido anasikia maji yakitiririka kutoka katika chumba kilichotazamana. Anasema ngoja nichungulie. Anafungua mlango, haujafungwa. Chumba ni kikubwa, kuna kitanda pembeni, kuna kama station ya kompyuta, kuna kompyuta mbili, screen ziko kama nne, halafu kuna namba na codes zinapita pita kwenye screen za kompyuta pale. Inaonekana anayekaa humu ni kama mtu wa IT hivi. Anapoisogelea ile meza anaona picha ya binti kama wa miaka 14 akiwa na mwanaume, inaonekana ni babake. Anaichukua ile picha na kuiangalia. Katika mlango ambao maji yanatiririka, inaonekana ni bafuni. Anasikia sauti, nani? Hajibu. Anaendelea kutazama chumba na kuona kwamba katika drawer ya kitanda anaona imefunguliwa kidogo. Anajaribu kufungua na kukuta pakti kadhaa za unga. Huu ni unga gani? Anapovuta drawer ya chini kuna bastola. Ah, Mungu wangu, huyu ni nani? Huyu alijitambulisha kama Dilu, kumbe ni jambazi. Anatoka chumbani haraka. Wakati huo anasikia tena kutoka bafuni, nani huyo? Anakimbia kwa kunyata koridoni mpaka anafikia mlango. Anakuta funguo ziko mlangoni. Anafungua haraka haraka na kufungua mlango wa grill, halafu anatoka nje. Anakuta kuna gari aina ya RAV4 imepakiwa. Anakimbia mpaka getini. Anapofika getini limefungwa, funguo ameacha ndani. Wakati huo huo anasikia kama kuna mtu anafungua mlango kwa nje, kama vile ana ufunguo wake. Anarudi ndani haraka. Baada ya kuingia ndani, anapitiliza mpaka katika chumba alichokuwa. Anafungua pazia na kuona mlango wa geti unafunguliwa. Anaingia mwanaume mmoja ambaye kwa kumtazama tu haraka haraka anaonekana sio mtu wa kawaida. Amejaa matatuu na ni mtu mzima wa miaka kama 60, amevaa suti lakini anaonekana ni mtu hatari. Anapokaribia nyumba anamwona akitoa bastola, halafu anafungua mlango, anaanza kupiga makelele, we Duru, kuja hapa haraka, toka huko. Anakimbia na kujificha pembeni, anatetemeka. Ni kitu gani kimenileta huku? Upuuzi gani niliamua kujipeleka kule klabu, nimejikuta nimeamkia huku. Hiki ni nini jamani? Mbona matatizo yote yananielekea mimi tu? Mara anasikia kukurukakara katika kile chumba alichotazamana nacho. Dilu anapiga kelele akilia, halafu mlango unasikika ukifunguliwa na wanatoka nje. Pale koridoni inasikika kama kuna harakati zinaendelea, mara zinasikika tena zikiwa sebuleni. Dilu analia akilalamika, inaonekana kama amekandamizwa hivi. Nimeambia umekuja na mtu hapa, unataka kuniharibia shughuli yangu, unataka siri zangu zifichuke. Haya, ni nani umemleta hapa? Hakuna mtu, anajibu. Unasikia kibao kama amempiga na kitako cha bastola au labda ni kibao, lakini ni kibao cha nguvu sana. Nakwambia ni nani umemleta hapa ndani? Wakati huo Sia kama amechanganyikiwa, anatoka chumbani akiwa pale koridoni, anaangalia kulia na kushoto. Mwishoni kwenye korido katika kona anaona kuna bat ya kuchezea baseball, anaichukua, anakuja akinyata mpaka anafika mwisho wa korido akiona sebuleni. Anamuona ule jamaa amemkandamiza Dilu kwenye kochi, halafu amemwekea bastola. Haya, kwa mara ya mwisho niambie, ni nani umetoka naye klabu jana na kuja naye hapa nyumbani? Nilikwambia sitaki ulete mtu yoyote hapa. Kama una mambo yako ya kufanya uende ukafanyia nje huko, sio hapa. Oh, kuna dada mmoja nilimsa pa, anapigwa kibao kingine pale. Unasemaje? Si anaona sasa kama hawezi kuvumilia tena, anakuja akinyata mpaka anawakaribia. Wakati huo tayari Dilu anamwangalia kama anajaribu kumzuia. Yule jamaa anahisi kama Dilu anamwangalia mtu. Anapojaribu kugeuka kuangalia, Sia alishanyanyua gongo la kuchezea baseball juu akampiga nalo kichwani. Hapo hapo jamaa akadondoka akamwangukia Dilu. Dilu akiwa anakohoa kwa namna alivyokuwa amekabwa, anamsukuma na kujinasua. Anapodondoka chini, wote wanaona damu nyingi zikimvuja kichwani. Ndani ya nusu dakika tu kapeti alilodondokea limekwisha jaa damu. Sia bado ameshika gongo mkononi akitetemeka. Dilu naye amejinasua amesimama akimwangalia. Halafu anamwangalia yule jamaa. Umemuua? Anapiga magoti pale chini. Boss, boss, anamshika kifuani na kumtikisa. Hakuna majibu yoyote. Damu inaendelea kujaa katika kapeti. Sia anaanza kupiga kelele, nimeua, nimeua. Nyamaza, nyamaza, tutafanyaje? Wanabaki pale wakitazama. Dilu anaanza kuzunguka pale sebuleni, anaenda kulia na kushoto kama anawaza ni kitu gani kinafuata. Nimesikia unamuita bosi, kwani mnafanya shughuli gani? Chumbani kwako nimeona kuna bastola na... Nyamaza! Sia inabidi anyamaze.
Ngoja kwanza, umeingia chumbani kwangu, umeona nini? Nimeona kompyuta, nimeona kama kuna bastola na nani na pakti za unga. Oh my God. Dilo anaanza kujilaumu. Anachukua bastola aliyodondoshwa na yule bosi wake. Kaa hapo. Nisame. Kaa kimya. Mimi sitaki matatizo. Nilikuwa nataka kuondoka, nilipofika getini nikaona geti linafunguliwa ndo Dilo anatoka nje na kwenda mpaka getini. Mara anafungua geti na kutoka nje. Anarudi ndani na kumpapasa bosi wake. Alafu anatoa funguo za gari na kurudi tena nje. Anafungua geti vizuri na kuingiza gari ndani. Alafu anafunga na kurudi. Wakati wote huo Sia amekaa pale, hajui cha kufanya. Wanakaa pale kwa karibu masaa mawili. Kila mtu hajui cha kufanya. Damu imekwisha tapakaa inakaribia kujaa sebule nzima. Kapeti lote limejaa damu. Sia anasema tukamzike. Nyamaza pumbavu, mimi bado nafikiria. Naomba niondoke. Unasemaje? Umeua alafu niachie maiti hapa uondoke? Usitaki tena kunivuruga kabisa, pumbavu wewe. Sia anarudi kukaa, bado anatetemeka. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, Dilu anaanza kurudiwa na akili zake. Anamwambia sasa hapa inabidi tukamtupe na inabidi tukuteketeza na kupoteza ushahidi wote. Kwani ni nani? Anaitwa Dula Zungu. Nimewahi kusikia hilo jina. Ndio yule anadili na madawa ya kulevya. Ni boss. Ah, ile pakti nimeona kule ni... Nyamaza. Sia anakaa chini hapa. Anaona kwamba sasa ameyatimba. Tutakwenda kumtupa. Unajua kuendesha gari? Ndio. Sawa. Wewe utaendesha hii RAV4, alafu mimi nitaendesha hii Prado na tutaweka huo mwili humo ndani. Huyu mtu anatafutwa, kwa hiyo amekuwa akiishi kwa kujificha, na huenda ikionekana kwamba amekufa pia itakuwa ni habari njema kwa serikali, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anasumbua sana. Hii haimaanishi kwamba ulichofanya ni sahihi. Giza linapoingia wanasubiri mpaka saa 3, halafu wanatoka. Wanapita kituo cha mafuta ili wananunua mafuta na kutia katika madumu, halafu wanaongozana kuelekea msitu wa Mabwepande. Wanapofika wanazima taa na kutembea na gari bila kuwasha taa. Wanapofika eneo ambalo wamekubaliana, huku RAV4 wakiwa wameiacha mbali, wanamwagia gari mafuta, wanautia ule mwili mafuta, halafu wanalichoma gari moto, kisha wanakimbia ili kurudi katika gari lao. Wakiwa wamekaribia sehemu ambayo walipaki RAV4, mara wanasikia kama kuna watu wanatoka vichakani wakija sehemu ambapo gari linawaka moto. Wanajificha. Wale watu wanakuja wanasimama karibu kabisa na walipojificha. Mmoja wao ambaye anaonekana kama ni bosi wao anamtuma mmoja, hemsogea uangalie ni nini, kuwa makini usionekane, na wewe mfate. Yule bosi anabaki na wengine watatu. Mmehakikisha hiyo miili mmeifukia vizuri? Ndio bosi. Sawa. Saa 12 nasafiri kwenda Dubai. Hakikisha maelezo niliyokupa unampa Dick Chen. Story iandikwe kama nilivyokuambia. Asiongeze neno, asipunguze neno. Na zile picha mmetengeneza tayari? Ndio bosi. Sawa. Leo nilitaka nije nihakikishe mwenyewe, maana hawa watu ilikuwa ni muhimu sana kosa lolote lisitokee. Wakati huo Sia na Dilu wamekaa wakisikiliza mazungumzo yao. Hawako mbali, ila jamaa hawawaoni. Wote wamejibana hata pumzi isisikike. Watu wawili waondoka kufuata gari, sasa wamerudi. Vipi? Gari linawaka sana, inaonekana kama limetiwa mafuta, lakini tumefanikiwa kupata plate number. Wanataja plate number. Ni gari gani? Prado. Hem, niandikie hizo namba alafu nipe. Anachukua hizo namba alafu anazitia mfukoni. Ngoja nitafuatilia nijue ni nani.